Maadhimisho ya kwanza ya wiki ya usalama ya usafiri endelevu ardhini nchini. Maadhimisho ya kwanza ya wiki ya usafiri endelevu wa ardhini ambayo itafanyika kwa mara ya kwanza mwaka 2025 Dar es Salaam kuanzia tarehe 24 Novemba mpaka tarehe 29 Novemba 2025. Kwa hiyo ni wiki ambayo tunajikita katika siku zile sita, lakini hasa siku ya ile ya 26 ndio siku ambayo dunia nzima inaadhimisha siku ya usafiri endelevu. Sasa sisi tumepanga hizo siku sita kuhakikisha kwamba ndani ya hiyo siku kutakuwa na kilele ndani yake, tuweze kupata nafasi ya kutosha kutekeleza ile azimio la Baraza la Umoja wa Mataifa. Hivyo ili kutekeleza azimio vema, azimio hili la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, na kwa kutambua na kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mkakati wa taifa wa nishati safi. Tunafahamu Mheshimiwa Rais alivyobeba hii ajenda. Serikali kupitia LATRA imepanga kuadhimisha wiki ya usafiri endelevu ardhini kwa tarehe hizo nilizotaja 24 hadi 29 yenye kauli mbiu. Sasa tunakuwa na kauli mbiu ya katika kipindi hicho cha sherehe kwamba ni nishati safi na ubunifu katika usafirishaji. Tunaita Green Transport and Innovation. Kauli mbiu hii inasisitiza jukumu muhimu la mifumo ya usafiri shirikishi yenye ustahimilivu na iliyo rafiki kwa mazingira na katika kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu ya dunia. Hiyo inaitwa Sustainable Development Goals. Kutokana na umuhimu wa siku hii, tunatarajia pia mgeni rasmi katika kilele ile siku ya tarehe 26 Novemba awe Mheshimiwa Rais mwenyewe. Ukiona hapa hatuna makaratasi mengi ni kwa sababu pia hatuhitaji kuwa na makaratasi mengi tukaanza kuchoma, tukaanza kufanya emission ya carbon. Kwa hiyo watu wa TEHAMA nao wanatusaidia katika kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira. Kwa hiyo usafiri unakuwa sustainable. Siku hizi pia uende kwenye safari zetu zote unakuta ni matumizi ni ya tiketi za kielektroniki na sio lazima uchapiwe karatasi. Ila pia manifest sio lazima uchape karatasi weke, zinakuwepo kwenye mifumo. Vile vile maadhimisho haya yanalenga kukuza ushindani na ufanisi baina ya watoa huduma wa usafiri ardhini hususa wasafirishaji na kuhamasisha uwekezaji na ushirikiano, pia kupanua wigo wa uboreshaji wa huduma za usafiri ardhini pamoja na kuhamasisha watoa huduma za usafiri kutekeleza shughuli zao kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu zinazosimamia sekta ya usafiri ardhini nchini. Sita, mgeni rasmi nafasi yake ikiwepo tarehe 26 ambayo ndio kilele kwa dunia, tutafanya siku hiyo kwa kutoa tuzo mbalimbali. Mnafahamu pia tulianza kutoa tuzo hizi mwaka jana kwa kupitia ile wiki ya usalama barabarani kwa wale wasafirishaji bora na mahiri au salama, ambapo Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango alikuwa mgeni rasmi na baadhi ya kampuni ziliweza kupewa tuzo na wengine mpo hapa. Kwa hiyo mwaka huu tumejipambanua zaidi na kufanya jambo liwe kubwa zaidi kitaifa na kimataifa ili tuweze kutoa tuzo kwa wasafirishaji bora, na tuzo zitaongezeka, sio lazima wasafirishaji. Kuna watu wa huduma kwa mfano wa tiketi mtandao pia, hao nafikiri tutakwenda kuwatambua pia, lakini tutazingatia zaidi mapendekezo ambayo tutaletewa na kamati ndogo ambayo itaangalia aina za tuzo mbalimbali. Wadhamini pia watakaodhamini jambo hili pia watapewa tuzo maalum, na tayari kwa kushirikiana na wataalamu wetu wa masuala ya kusimamia matukio kama haya makubwa, tayari tuna mtu wetu mtaalamu tunafanya nao kazi, tunatengeneza website. Tukishapata anwani ithibati kutoka serikalini, kwa sababu mitandao hii lazima upate pia ithibati. Leo tutaanza kuilaunch kwa maana ya kuanza kuona vitu matukio yatakavyokuwa, na wale wadhamini watakuwa na category au tunasema makundi kufuatana na aina ya biashara na uwekezaji, na wale ambao watakuwa mahiri zaidi yani katika viwango vyao, siku hiyo mgeni rasmi kama atakuwa Mheshimiwa Rais atawapa tuzo. Kwa hiyo hii ni fursa pia ya kutangaza hii biashara na kukuza sekta hii ya usafiri. Kwa hiyo tuzo hizi zitawalenga wasafirishaji wa malori yanayotoa huduma za usafirishaji wa mizigo ndani na nje ya nchi, wasafirishaji wa mabasi ya masafa marefu mkoa na mkoa na nchi za jirani, madereva wa mabasi ya masafa marefu pia watalengwa katika tuzo hizi, wa mkoa na mkoa na nchi jirani. Wahudumu wa mabasi ya masafa marefu, sasa hivi tunafahamu tunatoa pia, tunawasajili wahudumu. Pia timu yetu tayari imeshaanza, kwa sababu mwaka mzima tunaangalia mabasi gani yameajiri wahudumu ambao kweli wanakidhi viwango baada ya kupitia mafunzo ya LATRA na kusajiliwa. Kwa hiyo wale wahudumu ambao wanafanya vizuri kwenye mabasi wajue kwamba kuna ambaye watapewa zawadi. Kwa hiyo zoezi linaendelea na tuendelee wasafirishaji wa mabasi kuboresha huduma zetu kwenye mabasi. Watoa huduma wa mifumo ya tiketi mtandao pia watatambuliwa. Watoa huduma wa mifumo ya ufuatiliaji wa mwenendo wa magari VTS, sababu tuna watu ambao sasa hivi tunawapa leseni wao ndio wanafunga. Wale wanaofanya vizuri tutawatambua. Watoa huduma wa mifumo ya teksi mtandao, nafahamu kuna mifumo ya teksi mtandao ukipanda, kuna wengine wanaona sio salama, kuna mara kuna cancellation, kuna nini. Wanaofanya vizuri tutawatambua. Watu wa huduma wa usafiri wa waya, cable transport, kuna ambao tayari wameshaanza kujitokeza na uwekezaji umeanza maeneo mbalimbali, hasa maeneo ya Arusha, Mto wa Mbu kule. Watu wa huduma hata wanahabari nao tutawatambua. Kuna wanahabari wanaandika vizuri sana maeneo haya, lakini kwa ujumla katika sekta ya uchukuzi wanaandika. Nafahamu kuna vikao, kuna watu walipewa tuzo. Safari hii tutafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Uchukuzi ili kuona ule mchakato wa mtu kupewa tuzo kwenye sekta ya usafirishaji, naye tumezingatia vigezo ambavyo tunakubaliana na wizara. Kwa upande wa huduma za usafiri, kura za watumiaji huduma zitachangia asilimia 40. Kwa hiyo kuna watumiaji nao watavoti kusema huyu anastahili, lakini asilimia zingine 60 zitatoka katika ule mchakato wetu wa ndani. Jumla kufaulu ni asilimia 100. Kwa hiyo Watanzania watumiaji huduma watapiga kura. Abiria na wadau wa kawaida wataweza kushiriki kwa kujaza dodoso linalopatikana katika tovuti ya LATRA. Tutaiweka dodoso la kimtandao katika tovuti ya LATRA www.latra.go.tz pamoja na mitandao ya kijamii. Lakini taarifa zaidi tutaziweka katika mitandao yetu katika mwezi huu tunaoanza wa 9. Hao wanaotoa tiketi ambao hatujawasajili au hawako katika mchakato wetu wanatenda kosa kwa mujibu wa sheria. Na wewe msafirishaji usije kaingia hasara. Katibu mkuu wa TABOA uko hapa. Tumeenda vizuri sana sasa hivi. Hata tuzo tuliyopata juu ya Mheshimiwa Rais LATRA kwa utekelezaji mzuri wa shughuli zetu, uboreshaji wa mifumo ni kufuatana na hii mifumo. Kwa hiyo tusiharibu. Tumesha Rais ashatutambua, tuenzi hii tuzo tulioipata LATRA na ni kwa ajili yenu. Kwa hiyo tunawaomba sana wale wote ambao wako kwenye soko bila kuthibitishwa au mifumo yao hata kuomba maombi LATRA waanze kutoka taratibu, wasingoje tuwasukume.